The Switch.
MKUBWA FELLA, kipindi cha Mkapa ilikuwa ni kipindi nadhani wakati huo Bongo Flava ilikuwa inaonekana kama uhuni, na we ni mmoja kati ya watu ambao pia ulikuwepo toka kipindi hiko na ni meneja wa kwanza kuanza kuwashika mkono vijana.
Yeah.
Nataka unipe picha katika kipindi kile, miaka ile, wakati huo inaonekana Bongo Flava kama uhuni, lakini baadaye vitu vikaja vikabadilika, na pia tukaona mtu kama Mheshimiwa Mkapa aliweza kusaidia katika upande wa muziki, na sio muziki tu, hadi kwenye sport, kwenye michezo, katuachia uwanja ambao ni uwanja wa kihistoria na ni uwanja mkubwa, inatajwa kuwa mmoja kati ya uwanja mkubwa barani Afrika. Ilikuwa ni kipindi gani kipindi hiko?
Mimi labda niseme kwanza nashukuru kwa kunialika, nashukuru vile vile tupo kwa ndani ya majonzi.
Yeah.
Lakini mimi naona kama tuendelee, kwa sababu yeye mwenyewe mzee aliona kwamba siku yake ya mwisho iwe kama elimu tosha kwa Watanzania waliokuwa hawajamfaidi katika uongozi wake.
Mm.
Lakini sisi wakati huo tunaanza, au mimi narudi kutoka South Africa na kuja hapa, kuna kitu nilijifunza kwake.
Mm.
Tujifunza, alikuwa na msemo wake kwanza, kwa anapenda sana ukweli na uwazi.
Mhm.
Ukweli na uwazi, lakini baadaye vile vile alikuwa anapenda tuheshimu taaluma, lakini na mgawanyiko wa kazi.
Mhm. Ndio.
Unaweza ukawa na elimu yako, lakini mimi wa mtaa vile vile niheshimu.
Mm.
Ushafahamu?
Mhm.
Kwa hivyo vitu mzee alikuwa anavitengeneza hivyo.
Mm.
Lakini mbali na hapo, ndio tunaweza tukasema mzee Mkapa ndio mtu wa kwanza kulazimisha makampuni yaanze kuangalia Bongo Flava kama hujui.
Mm.
Watu wa kwanza kutusaidia Tanzania kuja wameanza kuonekana wao ndio sponsor wa kwanza walikuwa TTCL.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka walikuwa watulipe hela nyingi, lakini kwa wakati ule nyingi, maana 500,000 tulikuwa tunalipwa kwa kila show moja. Na wale walikuwa kama wana kitu chao wanakitangaza kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Lakini vile vile tulipata bahati, mzee alitwita wakati fulani Korogwe, Lushoto, sorry.
Mm.
Lushoto kuna hoteli moja kule Twitter.
Mm.
Akasema napenda kwamba mnavyowasilimisha vijana wa mtaa kuja kuwa baba wa familia.
Mm.
Lakini lazima mtapata mishale mingi, lakini lazima vile vile kwamba mnawagusa watu matajiri, lakini walikuwa hawawezi kusaidia hao watu mnawasaidia nyinyi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kama sisi au kama mimi, kuna vitu vingi nimejifunza kupitia mzee Mkapa.
Mm.
Lakini vile vile mzee Mkapa alikuwa anatengeneza discipline, hususan hata nyinyi kwa watu wa media.
Mm.
Tukizungumza media maana yake redio, gazeti, blog.
Mm. TV, eh.
Kuna muda fulani wakati wa mzee Ruksa watu walikuwa wanaandika ovyo ovyo, wanapenda wenyewe kuandika.
Mm.
Lakini kuna mwaka yeye alivyoingia watu walimchora.
Mm.
Hiyo nakumbuka bado naishi katika kichwa changu.
Mm.
Walimchora kama anavua samaki lakini chambo chake kilikuwa kuku.
Mm.
Unavua samaki alafu chambo kina kuku.
Mm.
Gazeti nakumbuka haya magazeti wakati huo ndio yameingia haya.
Mm.
Kwa hiyo yeye akasema uhuru bila mpaka si uhuru.
Mm.
Kwa hiyo naomba mjirekebishe.
Mm.
Kwa hiyo ile nayo ikawa adabu kidogo imekaa katika vyombo kama hivi habari.
Imekaa sawa.
Kwa sababu tu watu wengine wanaaminishwa yanayofanywa labda inawezekana akawa hayo, kumbe kwenye vichwa tu vya mwandishi na peni yake.
Mm. Mm.
Kwa la msingi naye mzee alikuwa kidogo mkali, yeye anataka tusimamie ukweli, tusimamie yanayoweza kuleta elimu kwa watu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tumeondokewa na mtu.
Mm.
Kwa hiyo hata hii kutengeneza, kumuaga, kwenda kumuombea dua, mimi mwenyewe nilikuwa nasema kama ingewezekana kwa serikali hata ungefanya hata mwezi mmoja, kwa sababu watu wengi wanatakiwa waishi, waelewe nini alichokifanya mzee Mkapa.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Ni mambo mengi sana. Na pia kipindi hiko ambacho ndio kama ulivyosema Bongo Flava baadaye ikaanza sasa kuwa kama rasmi kutoka kwenye uhuni, na baadaye ikaonekana hawa ni vijana ambao wanajitambua, wanatafuta ajira.
Sahihi.
Lakini pia katika uongozi wake wao pia kulikuwa kuna changamoto nyingi, aliweza kuzitatua baadhi. Mfano tuliona kuna baadhi ya wasanii aliwashika mkono au labda kuwasaidia au at least kuwapongeza.
Sahihi. Ndio.
Inatajwa pia moja kati ya zawadi kubwa ambayo msanii kama Ferooz aliipata, ile gari aina ya Jeep, ni kutokana na wimbo wake wa Starehe, kwa sababu kipindi hiko ilionekana Bongo Flava inaweza kaimba kuhusiana na kutoa elimu juu ya ukimwi na vitu vya namna hiyo.
Ndio. Sahihi.
Alienda pia hadi katika majukwaa na kuwataja baadhi ya wasanii kama Uswahilini Matola na wengine wengi.
Ndio.
Lakini pia kipindi hiko ndo ilikuwa kwamba msanii anapata show na hela kubwa kipindi hiko ilikuwa ni milioni 1, lakini usafiri ni basi, barabara sio nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye mkapiga hatua mkafika katika msanii inabidi apande na ndege tetele.
Ale Tetele.
Lakini pia katika uongozi wake huo huo at least sasa miundombinu ikaanza kukaa vizuri, mkawa mkipata shows mnaweza mkafika kwenye show kwa haraka na vitu vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Tupe experience.
Labda mimi nikwambie, kuna muda mwingine unajua kama TMK tunatakiwa ndo tumkumbuke sana mzee Mkapa.
Mm.
Kwa nini tumkumbuke sana? Kuna muda tulipelekwa sehemu moja na Chungutwa.
Mhm.
Chungutwa ni Masasi.
Mm.
Akasema Kwanza wenzenu wa huko wanatakiwa wasome kupitia nyinyi.
Mm.
Kwa sababu kuna vijana wao wanaona kwamba jembe sio zuri, mjini ndio kuzuri.
Mhm.
Lakini huko mjini mnakuja kufanya nini?
Mm. Mm.
Kweli mtajazana mtaa Kongo, lakini bado wa mtaa Kongo wapo tayari, wako pale pale.
Mm.
Kwa hiyo la msingi waambieni hata wakikaa huko nyumbani au wakikaa huko vijijini, kuna zipo fursa zingine wanaweza wakajitengenezea na wakawa maisha tosha kwa wao.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kweli tunakwenda tunaenda kutoa somo hilo, lakini kwa kupitia mziki wetu.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunafanya mashow huko Masasi, Mtwara, hivyo kwa kuwapa elimu watu kwamba sio tunakimbilia tu huko. Neema zingine zipo nyumbani, lakini sisi tunagiza hatuwezi kuijua mpaka tukasema tukapange foleni mtaa Kongo tujezane, au tukaone mtu kama anauza maji na sisi tukakimbilia tuuze maji.
Mhm.
Kumbe muuza maji anatakiwa kuna mtu mwingine akauze mtumba, kuna mtu mwingine akauze hivyo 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 hivyo.
Mm. Kila mtu na riziki yake.
Naam.
Oh yeah. Sawa, na kingine labda nataka nisikie kutoka kwako. Sina hakika kama unaufahamu na hili au labda muhusika mwenyewe ndo anaweza akawa anafahamu, lakini naelewa kwa ukaribu ambao mlikuwa nao kipindi hiko, huenda unaweza ukawa una jibu lake.
Naam.
Ulikuwa unafanya kazi kwa ukaribu sana na Juma Nature, na watu wengi pia wakaanza kumfahamu Said Fella kupitia Juma Nature kabla nadhani ya wasanii wengine wengi.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Iliwahi kutoka wimbo wa Juma Nature, nadhani aliufanya Bongo Records producer P Funk Majani, na ulibeba slogan ya Mzee Mkapa, ukweli na uwazi, na nadhani kupitia huo wimbo pia
Na uwazi, naam. Huu ni ukweli na uwazi.
yeah.
Yeah.
Sasa kipindi hicho bado mnafanya kazi na Juma Nature, na hiyo ilikuwa ni kauli ya marehemu Mzee Mkapa.
Nipo bado wakati ule. Niko nayo. Naam.
Ilikuwa ni wazo la Juma Nature kuja na kubeba hiyo kauli ya Mzee Mkapa, au ilikuwa ni kitu ambacho mlishauriana?
Amna, hiyo lilikuwa wazo la Juma Nature, kwa sababu Juma Nature naye alikuwa na ndoto kubwa katika ubongo wake wa kufanya vitu ili mradi serikali vikisema yeye aonekane naye barozi, naye kawapelekea watu wake au kawapelekea chakula cha ubongo wale watu wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wazo lilikuwa la Juma Nature.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mimi nataka nifahamu kipindi ambacho unawasimamia wasanii, tunafahamu kwamba Mzee Mkapa alileta swala zima la TRA, na kutoa TRA ilikuwa ni chini ya Wizara ya Fedha, baadaye ikaja ikawa ni taasisi inayojitegemea.
Mhm.
Naam.
Kwenye upande wa uuzaji wa kazi za album at that time nakumbuka Mwinda anaitwa Mamu yule, ilikuwaje masuala zima ya mapato?
Sawa.
Je, haki mlikuwa mnapata kipindi ambapo mnapeleka album sokoni?
Unajua hata Mwenyezi Mungu anasema usiposhukuru kidogo huwezi ukashukuru kikubwa.
Mm.
Kama hujamshukuru mtu huwezi kumshukuru Mungu.
Mm.
Yashukuru nas, yashukuru Allah. Wewe unajua hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tukubaliane na wakati.
Mhm.
Wakati ule 500,000 ilikuwa nyingi.
Mm.
Wakati huu milioni 5 ndogo. Kwa hiyo la msingi alipofanya Mzee Mkapa alitutoa kwenye tongotongo, ndio tumeanza kujua. Maana mpaka mtu anasema anadhulumiwa kwa sababu ushajaziwa akili tayari.
Mhm.
Lakini zamani ulikuwa unaona inatosha.
Mm.
Alafu matumizi yanavyozidi kile ulichokuwa nacho ndio maana unakiona kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukasema Mzee Mkapa alipiga hatua kubwa sana kututoa.
Kidogo eh.
Kama tulikuwa kwenye hatua moja, katupeleka hatua 100 zaidi.
Mm.
Kujua kwamba jamani, kwanza nchi yenu inatakiwa muwe mlipe kodi.
Mhm.
Halafu vile vile ikisimamiwa na kodi basi kitu chenu kitakuwa kipo kinaonekana kiko kizuri.
Mm.
Kwa hiyo msingi tulikuwa tunapambana serikali yetu, kwa sababu ile kodi ni yetu wenyewe tena, maana ikizunguka kule kweli 18%, lakini maendeleo haya kama Kilungule sasa hivi imeletwa mpaka lami.
Mm. Inarudisha maendeleo haya haya. Mm.
Kwa hiyo la msingi, je, nani anatoa? Hela ile ile kwa sisi.
Mm. Kodi hizo hizo.
Na sisi wengine tulozurura kidogo.
Mm.
Ile sisi tulikuwa tunaona mfano kama South Africa, ukienda kununua shati chini pale kuna VAT.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda kununua saa kuna VAT. Hata ukienda kununua unga wa kula huu ugali, kuna ukigiwa kilisiti kile chini kina yale manini makato.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tayari kwa sababu tulipata akili kule. Lakini hapa wazee kidogo walikuwa wanatumia nguvu na watu wapate kuelewa.
Tayari.
Lakini sasa hivi hawapo, watu wanaelewa tayari.
Mm. Mm. Watu wengi wameshaweza kufaidika na hiyo.
Lakini sababu ni Mzee Mkapa.
Mm.
Lazima tu hilo nalo tuone alifanya kitu cha msingi.
Kuishi. Wewe kama diwani sasa, tuachane na upande wa Bongo Flava, tutarudi huko.
Naam.
Umeweza kufanya mchango mkubwa sana kwenye industry.
Sahihi.
By the way, hongera sana kwa mabadiliko na mapinduzi makubwa kwenye upande huu. Upande wa serikali uliweza kufanikiwa kuonesha vijana hata mtaani pia wanaweza wakajiajiri kupitia muziki na sanaa.
Naam.
Hadi kwa wazazi pia uliweza kufanikiwa kuonesha kwamba vijana wanaweza kufanikiwa kupitia muziki na sanaa. Nao umekuja katika upande kidogo huko wa siasa, diwani Kilungule, na kwa mujibu wa maisha ambayo wewe umeyaishi ukimuona hayati Mzee Mkapa, kuna inspirations zozote zile ambazo unaziishi mpaka leo?
Naam.
Kuna legacy yoyote ambayo, kuna vitu ambavyo wewe umevichukua na unaviapply kwenye udiwani wako mpaka leo?
Nashukuru. Labda mimi niseme kwanza nilichochukua kwa Mzee Mkapa, kwanza kujua uongozi Una mawimbi mengi.
Mm.
Mm.
Uongozi una mawimbi mengi.
Mm.
Lakini mbali na hapo, kuna muda inabidi uwakasirishe marafiki zako, uwakasirishe ndugu zako, uwakasirishe majirani zako, ili mradi uisimamie serikali.
Mhm. Mm.
Na hiyo mzee Mkapa alikuwa anafanya.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hata uongozi, hata Tale juzi nilimwambia Tale, usinengeneke kwa furaha, lakini tukienda kwenye jamii, hata mimi ukiniona na kukosea, kubali kugombana na mimi, lakini kubali serikali isimame katika mstari wake.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Kwa la msingi kuna vitu hivyo tunaviishi navyo vya mzee Mkapa.
Mhm.
Kuna vitu vingine, kuna watu, kuna muda walisema bwana, unajua maisha magumu, sio Mkapa, sio wakawa wanachukua jina kama kuza yake.
Ukapa.
Lakini baadaye wenyewe wakawa wanaona sasa tunakula kuku.
Nakumbuka Ukapa ya.
Kwa
Mm.
Mm.
hiyo kwa sababu walitupa heshima tu, manake kuna hela, kuna kipindi fulani hela watu wanatumia ovyo.
Mm.
Lakini baada ya mzee kuja akatuambia bwana, hela inatumika hivi.
Mm.
Kama sasa hivi mzee Magufuli alivyoingia tuliona kama magumu maisha.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Lakini sasa hivi
Fresh, yeah.
Mambo yanaenda vizuri.
kama mtu akuchochola chochola hela zako kuzipata kwenye kuchochola chochola, au utaona maisha kuchochola chochola.
Na maisha yako yatakuwa hivyo kuchochora. Eh.
Lakini kama maisha yako yako hivi,
Mm.
Mm.
lazima maisha yako yako hivi.
Eh. Hivi
Hivi.
Hivi,
eh.
Si ndio leo mmetunyima live lakini hivi.
yeah.
Hivi eh. Kizazi. Tuko live by the way on YouTube.
Tuko live YouTube, yeah.
Yeah, tuko live on YouTube by the way.
Okay, sawa.
By the way, moja kati ya story kubwa sana ambayo tunaikumbuka kwenye sanaa na tumekuwa tunaiongelea mara kwa mara ni ile issue ya Ferooz kupewa gari na Mheshimiwa Rais Mkapa. Lakini wewe ukiwa kama moja kati ya watu ambao umekuwa unasimamia muziki since kipindi hicho, kuna tukio gani jingine ambalo labda watu wengi hatujawahi kulisikia au hatuliongelei mara kwa mara alishawahi kulifanya mheshimiwa enzi za uongozi wake?
Unajua enzi za zamani kwanza sisi wa tuseme ndo sisi ndo vijana tuzungumzie.
Mm.
Kwanza tulikuwa tunaona serikali inatengenezwa na wazee.
Mm.
Lakini mzee alikuja kutusilimisha, mzee Mkapa, kwamba hata vijana mnaweza mkagombania. Na nyinyi vijana ni nguzo. Maana zamani tulikuwa tunaambiwa vijana taifa la kesho, sio taifa gani tena.
Mm. Mm.
Kumbe taifa ndio hili hili, ukiamka ndio umo, ukilala ndio umo.
Mm.
Lakini mzee akaja akatusilimisha katika ubongo.
Mm.
Mm.
Kumbe mnatakiwa hata nyinyi mtumikie nchi yenu. Na kipindi cha nyuma kwa nakumbuka watu wengi walikimbia nchi wakawa wako South Africa, mtu akikaa South Africa au akikaa Uingereza, Marekani, kusema yeye Mtanzania hataki.
Ona ndo maisha. Mm.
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 Ana yeye anajiita Mburundi mradi asirudishwe.
Mm.
Mm.
Lakini sasa imefika wakati sasa hivi unaona watu wanaenjoy. Hao wametoka South Africa hao.
Mm.
Mm.
Lakini sasa hivi wapo Tanzania hapo.
Mm.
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 Wamekuja kukuna nazi na wao.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo la msingi nchi ishakuwa nzuri. Unaelewa?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tulisilimishwa katika ubongo wetu kwamba pendeni chenu, pendeni nchi yenu, pendeni maisha yenu, katafuteni.
Mhm.
Sio mbaya.
Mm.
Ndio maana pasipoti, unajua pasipoti zimeanza kutoka sana kwa mzee Benjamin Mkapa pale.
Mm.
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 Pasipoti nyingi watu wanaenda. Lakini zamani ukiwa na pasipoti wewe kama una bunduki uloiba.
Mm.
Tumeelewana? Yaani kuna vitu vingi mzee Mkapa aliviweka katika mstari.
Mm.
Kwa hiyo tukija kuzungumzia labda vingine, tukizungumzia kwenye mziki, zamani walikuwa kuna mzee mmoja alikuwa anafanya mashairi sana, anatokea Kisarawe.
Mm. Mm.
Alikuwa mpaka ana shule alikuwa anamuita Tambalizeni.
Mm.
Mm.
Yeye yule ndo anasoma yale mashairi au utenzi, alafu Mheshimiwa Rais anakuja anazungumza, au mgeni anakuja anazungumza.
Mm. Kama ufunguzi.
Na zile kwaa zile za hivi zile.
Eh.
Mm.
Unakumbuka vile?
Mm.
Uh-huh.
Lakini sasa
Ngonjera hizo.
mzee alivyoingia, kwa hiyo ndio ikaanza kuonekana kumbe sasa muziki tukafanye.
Mm.
Unajua mzee alikuwa mshua kweli, alikuwa Marekani.
Mm. Mm.
Mm.
Uncle Ben.
Marekani kweli.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sasa yeye akawa kama karasmisha sasa kwamba muziki na uwepo katika kampeni.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Lakini tusiwe zile kwaya tupu. Kwa hiyo tulipokuja kwa mzee Jakaya huku tukawa tumetiririka.
Mm.
Mm.
Lakini muziki hasa kwenye makampeni na watu kupenda chama sana sana, hususan vijana, tumeanza sana kuingia kwa mzee Mkapa.
Oh yeah, kipindi hiko.
Oh yeah.
Okay.
Kipindi hicho.
Sawa, na kwa mujibu ambavyo sasa hivi ratiba inaonekana inaendelea ya kuendelea taifa zima kuomboleza, tunaendelea tena kutoa pole kwa serikali, familia na wote ambao wameguswa na msiba huu hapa, na ni msiba mzito na sio tu msiba wa kitaifa, Afrika kwa ujumla.
Naam.
Tumeona viongozi mbalimbali wa nchi mbalimbali, Kenya wameweka siku 3 za maombolezo, right?
Na Rwanda pia kwa Paul
Ndio.
Na kwa utaona ni jinsi gani huu msiba sio tu wa Tanzania,
Kagame.
Naam.
Mm.
alikuwa na mchango pia kwa Afrika kwa ujumla, na ameweza kushiriki na kwenda kwenye majukwaa mbalimbali ya kuweza kuweka amani, kuweza kuleta maendeleo nchini na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Mkubwa Fella, kwa namna ambavyo pia vijana wengi kama ambavyo tunasema sasa hivi labda wanaweza kawa kama wamesahau au hawajui kutokana na generation tayari ilishabadilika, vitu ambavyo amevifanya Mzee Mkapa vitaishi siku zote milele na milele.
Naam. Naam.
Kwako wewe, Tulikuwa pia tunaona kama vile kwamba kuna nyakati wasanii wanaweza wakaja na kitu maalum labda cha kuwa na wimbo wa maombolezo, wimbo maalum na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Plan kama hiyo iko?
Nisiongee kwenye mic hapa kwa kuleta utashi tu.
Mm.
Bado sijakaa na watu, ila kwa maumivu kila mtu anajua maumivu ya mzee.
Mm.
Tumeondokewa, taifa limeondokewa. Alafu kama unaona kama Kenya wanakuambia sisi tutaka siku tatu.
Siku tatu.
Sasa wewe nani useme kwamba katika nchi yako, na wewe unajua ndo mzee wetu, katika nguzo zile huwezi ukampisha.
Rwanda. Mm.
Kama nyumba yako ina nguzo 4, mzee Mkapa lazima awe na nguzo yake katika nyumba yako. Kwa hiyo la msingi nadhani hayo tutakuja tutazungumza na nini, lakini sisi tunaamini mzee wetu ameishi kwenye mioyo yetu.
Mm.
Lakini bado unajua anayetoa machozi na analia kwenye moyo, analia kwenye moyo ndo analia kweli.
Mm.
Lakini hawa machozi inawezekana mtu akachukua nini kitunguu tu akajiminyia na akatoa machozi. Kwa hiyo sisi bado mzee wetu tutamuenzi. Lakini mbali na hapo ni kwa sababu na mimi nimo katika uongozi mkubwa, tutaongea na wasanii wetu angalau hata siku ya kuzika watu waapie kidogo.
Mm. Mm.
Umeona?
Nadhani jambo la heri hilo pia.
Hilo ndio litakuwa kubwa kuliko hata kusema bwana unaimba. Sawa unaimba, lakini nyimbo watu walianza kuimba tangu zamani.
Mm.
Mbaraka Mwinshehe kajimbia, Dr. Lemi kajimbia na ikaondoka. Unaona? Kwa hiyo sio kuimba tu, ili mradi tuonekane na sisi tuwepo katika tumelifanya kupitia kwa mzee.
Hatari sana. Kuna jambo. Sawa. Sawa, kama kuna chochote labda ambacho ungependa kushare na Watanzania na wadau mbalimbali.
Chochote, kwa sababu nimependa redio yetu imefika Dodoma.
Mm.
Unaona? Na watu wa Dodoma, kwa sababu ukisikia mkubwa na wanawe naongea na wao wengi wanahama redio walikuwa wanazisikiliza.
Mm.
Kwa hiyo la msingi kwamba tuambie kwamba tuko kwenye majonzi, lakini tumuombee dua marehemu.
Mm.
Siku zote anatakiwa aombe dua tu, ndo chakula chake. Kwa hiyo sisi mzee wetu tumuombee dua, Mungu akamweke mahala stahiki.
Mm. Mm.
Tunapojua Mungu anaposema hapa ndo stahiki, basi sisi wenyewe binadamu wengine hatuwezi kuongeza lolote.
Kweli.
Kwa hiyo akamweke sehemu stahiki, na inshallah nadhani tutakutana naye, manake Omari wewe hujui, saa nyingine baadaye na wewe kaenda huyu tu mdogo. Tu mdogo sasa nimeandika namba 2 mdogo.
Mm.
Anaweza naye akaenda, maana tuna jina letu tunamuita tu mdogo, yani Mr.
Mm.
tu mdogo. Umeona? Anaweza naye akaenda huyu. Kwa hiyo la msingi sisi tumuombe dua, na kila mtu safari yake juu ya baadaye.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye majonzi, hatuwezi kuongea maneno mengi. Kwa sasa hivi tuko majonzi, tumuombe dua mzee wetu hivyo.
Yeah. Ndio la msingi hilo.
Inshallah.
Roho yake Mwenyezi Mungu aiweke mahala pema peponi.
Pema peponi, amina.
Amen.
Amina.
Yeah. Na tutaendelea kukupa taarifa zaidi juu ya taratibu ambazo zinaendelea, lakini mwanzo tulikuwa tumekugusia kwamba tutajiunga na wenzetu kutoka uwanja wa Uhuru waweze kutupa update, taarifa.
Mm.
Ilivyosemekana tu kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali ni kwamba leo ndio ilibidi watu wengi waweze kwenda kwa ajili ya kuaga, na ilidaiwa pia wakuu wa mikoa na nafasi zingine mbalimbali zilitajwa, na hata pia raia kushiriki.
Ndio.
Na ilivyosema na kusisitiza ni kwamba huku kuaga pia kunahusisha hadi raia wa kawaida.
Sahihi.
Mm.
Kwa nini kesho pia walisema leo ndio itumike badala yake kesho? Kwa sababu alisema kwamba inategemewa au inatazamiwa kutakuwa na ugeni mzito wa mataifa mbalimbali kuja kushiriki kumuaga mzee Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa bado mnajivutavuta, nadhani muda kama bado unaruhusu, lakini ikifika saa 12 kamili jioni hivi kutakuwa tena kuna maelekezo mengine tofauti. Lakini leo pia ni siku ambayo ilitengwa na iliwekwa kwa ajili ya kuaga, kwa sababu kesho tunatazamia patakuwa na ugeni mzito wa mataifa mbalimbali hapa.
Mm.
So tunajiunga na Charles William right now, then tunaweza tukamruhusu Mkubwa Fella, right?
Oh yeah.
Asante sana.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
The Switch.